الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على طاعة الله ورسوله، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله عليم خبير. Baada ya kumhimid Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa inaihusia nafsi yangu na vile vile kuzihusieni nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Faqad faza almuttaqun, ni hakika watafaulu kila ambaye atakaye shikamana na kwenda sambamba na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Haijalishi kabila yake, haijalishi rangi yake, haijalishi cheo chake, maadamu amekwenda sambamba na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, huyo atapata saada fi darain, hapa duniani, kaburini na baada ya kutoka katika makaburi. Na ni hakika haijalishi kabila yake, haijalishi rangi yake, haijalishi nchi yake, haijalishi cheo chake, kila ambaye atakayekwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ataishi maisha ya dhiki, hata akiwa atakuwa ni mwenye kumiliki ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu anatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ni hakika atateseka hapa duniani, haijalishi amemiliki nini, haijalishi ana cheo gani, lakini maadamu amekwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala atateseka kwa vile vile ambavyo kwamba alivyovimiliki. Kwa hivyo, ikhwatal iman, tushikamaneni na maamrisho ya Allah ili tupate nusra ya Allah, ili tupate saada katika huu ulimwengu na ulimwengu wa barzakhi na baada ya kutoka katika maisha ya kaburi. Ama unwanu khutbatuna al-yawm, ama unwan ya khutba yetu ya leo ni an ahamiyati al-ilm wa afatu al-jahl fi al-mujtama'i wal-fard. Ikhwata al-iman, unwani yetu ya khutba ya leo ni kujaribu kufahamishana, ni kujaribu kukumbushana katika jambo ambalo kwamba wengi wetu tumeghafilika nalo kama jamii ya Kiislamu, nayo jambo kama hili ni elimu yetu ya dini. Kwa hivyo tutaona insha Allahu taala katika nukta ambazo kwamba tutakazozizungumza umuhimu wa elimu ya dini sisi kama Waislamu, na vile vile afatul jahli fil mujtama'i wal fard. Tutaona madhara ya kukosekana elimu, bal si madhara yako wewe mwenyewe, bal ni madhara fil mujtama'i wal fard, Tutaona madhara ambayo yanayopatikana katika jamii yetu kama jamii ya Kiislamu walipokosa dini yao, ni madhara gani yaliyowafikia, na vile vile pia tutaona madhara kama wewe mwenyewe binafsi ikiwa huna elimu ya dini, ni madhara gani ambayo kwamba yaliyokufikia. Yaquluna alulama inna alilma fadluhu a'zamu min an yushhar wa awdah min an yudhhar rafa'a Allahu ahlahu darajat. Ahlul ilm wanatuambia maneno mazuri ambayo yanatupatia tumaini na kutuonesha kwamba elimu ni muhimu kwa kila mmoja wetu, wakituambia innal ilma fadluhu a'zamu min an yushhar, elimu ubora wake utukufu wake hauhitaji watu kuitangaza, bali elimu yenyewe inajitangaza kwa sababu ya umuhimu wa elimu katika jamii. Wa awdah min an yudhhar, elimu yenyewe tayari iko wazi, hahitaji kwa watu kung'ang'ana na kuieleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatuambia rafa Allahu ahlahu darajat, kwa sababu ya elimu, kama tunavyoona na kushuhudia kwamba Allah tabaraka wa taala amewanyanyua daraja na kuwapandisha daraja wale ambao kwamba waliokuwa na bidii na kuitilia mkazo elimu, kama anavyotuambia Allah tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sisi waumini hatuko sawasawa mbele ya Allah. Kuna wale ambao kwamba wana daraja kuliko wengine, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi aqwam idha aradu arada Allah law aqsamu ala Allah la abarra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anatuambia kwamba Allah ana wanadamu, katika hao wanadamu lau watainua mikono yao na waseme ya kwamba leo ni lazima kunyeshe mvua, naam, lau aradu arada Allah, lau wakitaka kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakitaka kile kile. Kwa hivyo ikhwata iman, sisi waumini hatuko sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mitume wenyewe hawako sawa sawa mbele ya Allah, kaifu mimi na wewe? Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratul Baqara, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mitume Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha, hawako sawa sawa. Na sisi pia wanadamu Allah tabaraka wa taala ametufadhilisha, hatuko sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii akituambia yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wale ambao waliopatiwa elimu, wale ambao wenye elimu ya dini. Na elimu ambayo kwamba iliyokusudiwa hapa si elimu yoyote, bali ni elimu ambayo kwamba inayokufundisha wewe namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na Ibn Abbas anasema alulamau fawqa almu'minina mi'ata daraja, ulama alkhubara, wale ambao wanaotambua dini yao, wale ambao watakapokuwa wanaswali na kila wanachokifanya katika swala anajua hiki ninakifanya ni kwa nini nakifanya, je, hiki ni wajibu au ni sunna? Abdullah ibn Abbas akitafsiri aya kama hii anasema alulamau fawqa almu'minina mi'ata daraja wama baina darajataini mi'atu am. Anasema kwamba ulama wako tofauti sana, yani wale wasomi wa Kiislamu wako tofauti sana na waumini wengine, tofauti yao ni tofauti ya daraja 100. Na anasema baina ya daraja 100 na daraja nyingine ni mwendo wa miaka 100. Kwa hivyo ikhwata iman, Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha wale ambao kwamba waliobeba katika vifua vyao elimu. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akituambia alulamau warathatul anbiya, wale wenye elimu hao ndio warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anataka kutufahamisha kwamba mitume hawarithiwi mali wala dinar, bali mitume wanarithiwa elimu. Kwa hivyo warithi waliorithi elimu ya Mtume alayhi salatu wasalam ni hawa ambao kwamba waliobeba katika vifua vyao elimu. Kwa hivyo ikhwata iman, hili ni daraja kubwa na fadhila kubwa ya kuonesha kwamba tusidharau elimu ya dini. Kumbe Mbele ya Allah tabaraka wa taala, wale watakaokuwa na daraja kubwa zaidi kuliko wengine ni wale ambao kwamba waliobeba elimu katika vifua vao. Lakini malasafu shadid, tuangalie mujtamaa wetu leo ni namna gani walivyoidharau elimu ya dini, ni namna gani wanavyodharauliwa wale ambao kwamba waliobeba dini katika vifua vao, ni namna gani wanadharauliwa wale ambao kwamba wanaosimamia dini na kuonekana kuwa hawana maana. Bal haitoshi, Mtume alayhi salatu wasalam anakwenda kutufahamisha zaidi ya fadhila na ubora kule ambaye kwamba atakayebeba elimu. Ulama wanatuambia man salaka tariqa al-ilm faqad arada Allahu bihi khairan wa man taraka al-ilm faqad ishtara khusrana. Ulama wanatuambia kwamba yeyote ambaye atakaye piga goti, yeyote ambaye kwamba atakayeshika njia kwa ajili ya kutafuta elimu, faqad arada Allahu bihi khairan, basi jua kwamba mtu huyo Allah tabaraka wa taala amempendelea khairi. Ukimwona mtu ameacha shughuli zake, ukimwona mtu ameacha kazi zake akakaa akaja msikitini ya Ijumaa mapema kwamba kuna kitu fulani na mimi nitasikia, nitajifundisha, kuna vitu fulani ambavyo kwamba sivijui nitaulizia. Ukamwona akaacha shughuli zake akafunga kazi zake akaja mapema ili kusudi, si kwa sababu ya swala tu peke yake, bali apate kuyasikia yale ambayo kwamba yanayozungumzwa na khatibu, aende akatumie katika maisha yake. Basi ulama wanatuambia mtu kama huyo Allah tabaraka wa taala amemtakia khairi kubwa sana. Na ushahidi maneno kama haya ni pale Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun alayhi, muttafaq alayhi Bukhari wa Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Allah tabaraka wa taala atakapokumpendelea mwanadamu kheri, si kwamba atampatia mali, si kwamba atampatia cheo, si kwamba atampatia sauti. Sisi wengi wetu tunaghurika tutakapoona watu wana mali, watu wana vyeo, watu wana sauti. Mtu atakaposema lake ni pale pale inasikilizwa, tunaona kwamba huyu mtu amepatiwa kheri kubwa. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anataka kutufahamisha na kuituliza mioyo yetu, kutuambia man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Allah tabaraka wa taala akikupendelea kheri hukufahamisha mambo ambayo kwamba yanayofungamana na dini yako. Kwa nini asikufahamishe? Kwa nini siwe ni kheri? Na sisi tumeumba kwa ajili ya ibada. Ndio Mtume alayhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha kwamba ni kwa nini tumeletwa katika huu ulimwengu, akituambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa kayfa na'budu Allah? Hal na'buduhu kama nurid au na'buduhu kama yurid? Aljawab, na'buduhu kama yurid. Wa kayfa na'buduhu kama yurid biduni al-ilm. Ikhwata al-iman, sote tunafahamu ya kwamba tumeletwa katika huu mgongo wa ardhi na hakuna kilichotuleta katika huu mgongo wa ardhi isipokuwa ni ibada. Mwenyezi Mungu akituambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini, sikuumba wanadamu isipokuwa waniabudu. Wa kaifa na'buduhu, vipi tutamwabudu Allah? Je, tutamwabudu Mwenyezi Mungu kama tunavyotaka au tutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotaka? Jawabu la kila mmoja wetu, tutamwabudu Allah tabaraka wa Ta'ala kama anavyotaka. Wa kaifa na'buduhu kama yuridu biduni al-ilm, vipi tutaweza kumwabudu kisawasawa kama anavyotaka Allah tabaraka wa Taala pasi na elimu? Haiwezekani, ikhwata al-iman. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Na hili pia ni tumaini kubwa kwa wale ambao kwamba wanaitumikia elimu, wakiwa ni walimu, wakiwa ni wasimamizi, wakiwa ni yeyote ambaye kwamba anaitumikia dini na kuonekana katika jamii ni mtu ambaye kwamba hana maana, lakini Mtume alayhi salatu wasalam yukupatia mahofu na kukutuliza kifua chako kwamba jua kwamba wewe una thamani kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, najua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupendelea khairi hukupatia dini, hukufahamisha dini yako, kwa sababu dunia hata wale ambao kwamba wanamshirikisha Allah, Allah anawafungulia na wanakuwa na maisha mazuri zaidi hata kuliko wale wanaomwabudu Allah. Dunia watu wanakuwa na vyeo vikubwa wanaomshirikisha Allah. Hili ni kufahamisha kwamba utakapopatiwa ufahamu wa dini kwamba ni kheri kubwa Allah tabaraka wa taala ameitaka kwako wewe. Bal haitoshi, Ulama wanapotwambia alilmu yabqa atharuhu lilinsani hayyan wa mayitan fayakhludu dhikruhu inda alwara wa in kana tahta tura madfuna. Ulama wanatuambia Bado wanatuonesha umuhimu na fadhila ya elimu, ya kwamba utajo wako, jina lako litaendelea kubakia katika ulimwengu na walimwengu, hata ikiwa bado ukiwa wewe uko chini ya mchanga, lakini maadamu uliitumikia elimu, maadamu ulifanyia bidii kuitafuta elimu na kuifundisha, hata ukiwa uko chini ya mchanga, bado jina lako litaendelea kutajwa na kusikika. Wacha tupige mifano ya mbali, wale ambao kwamba walikuwa ni ulamaa katika mji hunu, wale ambao kwamba walikuwa ni asatidha katika mji hunu, utasikia fulani bwana, nashukuru bwana, nilisoma kitu fulani kwa fulani, nilijifundisha kitu fulani. Unaona kwamba wako chini ya mchanga, lakini bado utajo wao. Leo tukitaja kina Alimamu Shafi'i rahimahullah, tutaona kana kwamba bado wako hai ama wamekufa jana na juzi, lakini wamekufa kurun, karne nyingi, lakini kwa sababu ya kuitumikia elimu, kwa sababu ya kufanyia bidii elimu, jina lao bado Allah tabaraka wa taala analirithisha katika ulimwengu kwa sababu ile kazi ambayo kwamba walioifanya. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu akituambia, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathatin, mwanadamu atakapoondoka katika huu ulimwengu hakuna chochote kitakachomsaidia baada ya kuondoka katika huu ulimwengu, illa sadaqatun jariya, isipokuwa sadaka ambayo kwamba ni yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi. Muona wewe umeondoka, lakini wale wanafunzi wako ambao wanaoiendeleza ile elimu, wale ambao kwamba wewe uliokuwa ni sababu wakasoma, wakiwa bado wanaiendeleza ile elimu, wao ukiwa katika maisha yako ya barzakh, Allah tabaraka wa taala anakuletea thawabu ya ile elimu ambayo kwamba ulioitumikia na kuwahangaikia ulivyokuwa katika huu ulimwengu. Ikhwatal iman, tutaka nini zaidi ya haya? Ikiwa kumbe hata tutakapokuwa tuko katika makaburi bado thawabu za elimu ambazo kwamba tulizozifundisha, bado kumbe thawabu za elimu wale ambao kwamba tuliwasimamia wakaenda kusoma. Si lazima ufundishe wewe tu, si lazima kwamba wewe ni mwalimu kwa klasi ufundishe ndio kwamba hii elimu au baraka hii elimu itakufikia ukiwa katika kaburi. La, bali hata ukiwa wewe ni sababu, umemshika mtoto wa yatima, umemshika mtoto fukara, umemshika mtoto masikini, ukamwambia kwamba soma na mimi nitakuwa ni msaada wako wa kusoma. Wallahi atakaposoma elimu kama ile, na hata wewe utakapokwenda katika maisha ya barzakhi, wewe ndio uliokuwa ni sababu yeye kupata elimu kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakunyima fungu lako kwa ile bidii ambayo kwamba uliionyesha katika kuiadhimisha na kuitukuza elimu. Kwa hivyo ikhwatal iman, kumbe elimu haitokusaidia hapo tu ukiwa katika ulimwengu, kwamba utaajiriwa, kwamba utakuwa ni mwalimu, kwamba utakuwa ni mwenye kufundisha unapata mshahara, bali hata ukiwa chini ya mchanga, wanadamu watakapokuwa wamekusahau, marafiki watakapokuwa washasahau habari zako, lakini ile elimu ambayo kwamba ulioifundisha, ile bidii uliojitolea kwa sababu ya elimu ipate kuendelea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataisahau na wala hatakuacha ukiwa chini ya mchanga. Ndio Alimamu Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema, na akionyesha bado akionyesha umuhimu wa elimu na fadhila ya elimu, anasema kafa bililmi sharafan an yadda'ihi man la yuhsinuhu wa yafrahu idha nusiba ilayhi wa kafa biljahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Anasema kwamba Alimamu Ali, kafa bililmi sharafan, inatosheleza wazi ya kuonesha kwamba elimu ni kitu bora kabisa na wala hakuna kitu bora zaidi ya kama elimu. Kwa sababu gani? Ayadaihi man la yuhsinu, ni pale utakapoona mtu amevaa joho akavaa na kilemba na akaanza kujigamba na kuonesha kwamba yeye ni msomi na ile hali kwamba si msomi. Na anasema wayafrahu idha nusiba ilayhi, na mtu anaona raha kwamba bwana, huyu ndio msomi wetu bwana hapa, huyu ndio inshallah hakuna zaidi yake hapa, huyu chochote tutakapotatizika tunamwendea yeye, na hata anajijua kabisa kwamba anachezwa shere, lakini anafurahi kwamba yeye amenasibisha na watu wa elimu. Asema hii inaonyesha wazi kwamba elimu ni kitu bora. Na anasema wakafa biljahli dhamman an yatabarraa man huwa fihi, na inaonyesha wazi ujinga kwamba ni kitu kibaya. Wakati gani mtu atakapokuwa ni mjinga, hakusoma na umwambie ni mjinga, atafurahi?
Atakasirika kusema hapana, mimi si mjinga, mimi najua. Hili inaonyesha wazi ya kwamba yeyote atakayenasibishwa kwamba yeye ni mjinga hakuradhi, na yeyote ambaye kwamba atakayenasibishiwa kwamba yeye ni msomi na amesoma anafurahi, na ili hali yajijua kwamba mimi sikusoma. Hili inaonyesha wazi utukufu na ubora wa elimu. Bal haitoshi, Mtume alayhi salatu wasalam akituonesha kwamba katika mambo ambayo kwamba twafaa kuhusudiana na katika mambo ambayo kwamba wafaa kutamani, yani lile alilopata ndugu yako na wewe ukatamani upate kama lile, ni pale Mtume alayhi salatu wasalam akituambia hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abdullah ibn Abbas, la hasada illa fi ithnatayn rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Yani haifai mtu kutamani na kumhusudu mwingine isipokuwa katika sehemu mbili. Mtume alayhi salatu wasalam ametupatia ruksa. Sehemu ya kwanza anasema ni pale Allah tabaraka wa taala atakapomjalia mtu mali na mali kama yale Allah akamwezesha akawa anayatumia mali yake na nguvu zake katika kuendeleza yale ambayo kwamba yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, ikiwa ni kusimamia mayatima, ikiwa ni kusimamia wajane, ikiwa ni kusimamia misikiti, ikiwa ni kusimamia mafukara. Lakini ikawa kila anapoonekana kwamba yale mali yake akiyatoa, anayatoa katika mambo ambayo kwamba ni ya haki, mambo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo na wewe ukatamani ukasema, ya Rabbi, na mimi pia nijalie mali kama ya bwana fulani, na mimi niweze kuyatumia mali yangu kama haya katika kuendeleza Uislamu na katika kuendeleza yale ambayo kwamba yatakayokuwa ni sababu ya kuepukana na moto wa Jahannam. Na mtu wa pili, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, wa rajulun atahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha, muttafaqun alayhi. Na mtu wa pili ambaye kwamba twafaa tutamani tuwe kama yeye ni yule mtu ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala aliyemruzuku elimu, mtu Allah tabaraka wa taala aliyemruzuku hekima na akawa anaitumia ile hekima yake katika njia ambayo kwamba inayofaa. Basi Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, na wewe pia tamani useme, ya Rabbi, nijalie mimi niwe ni sababu ya kuongoza kina fulani, ya Rabbi, nijalie mimi niwe ni sababu ya kuelimisha jamii, ya Rabbi. Hapo Mtume alayhi salatu wasalam ametupatia nafasi na kutuonesha kwamba hili jambo ni jambo adhim mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ikhwata iman, fadhila na ahadith na aya ambazo kwamba zinazoonesha umuhimu wa elimu ni nyingi, lakini tutakomea hapa na tutaona insha Allah taala afatul jahli fil mujtama. Tumeona umuhimu wa elimu, tumeona fadhila ya elimu ya dini, lakini vile vile pia tusisahau ya kwamba jamii itakapokwenda kukosa elimu ya dini kuna maafa makubwa, kuna madhara makubwa ambayo kwamba yanayopatikana kwa jamii, na vile vile pia kuna madhara makubwa ambayo kwamba yanayopatikana kwa wewe mwenyewe personally kama Muislamu. Anasema ahadul ulama, sab'atun la yanbaghi lidhi aqlin an yushawirahu. Mmoja katika ulama hukama anatuambia watu wa aina saba, kwa yeyote mwenye akili hafai kuwashauri chochote katika maisha yake. Kimwona mtu mwenye sifa hizi katika hawa ambao kwamba tutakaowataja na huyo alim ametutajia, anasema mtu wa kwanza ni jahilu, mtu mjinga. Usiwahi kumshauri mtu mjinga. Ukimwona mtu huyu ni mjinga, halikusoma, halijielewi, ukiwa na jambo lako lolote, ukiwa na taasisi yako yoyote, ukiwa na jambo lako lolote ambalo kwamba wataka kulianzisha, usiwahi kwenda kumshauri mtu ambaye kwamba ni mjinga. Ukimshauri mtu ambaye kwamba ni mjinga, madhara yake ni kwamba atakuvunja moyo, madhara yake ni kwamba atakuelekeza katika njia ambayo kwamba si ya sawa. Unaona kwamba mtu mjinga kumbe ni mtu ambaye kwamba hana maana katika jamii na ni mtu ambaye kwamba hafai kuwa katika watu ambao kwamba ni wenye maana. Na vile vile anasema waaduu, mtu yote ambaye kwamba unajua kwamba huyu amekaa kiadui adui, mtu ambaye kwamba ni adui wako, ama hata kama si adui wako, lakini mengi anayoyafanya ni ya kiadui adui, ni mengi anayoyafanya ni mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah wala hayanufaishi jamii. Mtu kama huyu usiwahi kumshauri katika mambo yako yoyote. Wahasud, na mtu hasidi, mtu utakapomshauri ikiwa mtu ni hasidi, basi utajuta, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kila neema ni yenye kufanya nini? Ni yenye kuhusudiwa. Tekelezeni mambo yenu kwa kufanya nini? Kwa Kuyaficha, kwa sababu kila neema ambayo kwamba uko nayo. Kwa hivyo ikiwa huyu mtu ni hasidi na ukaenda ukamshauri kwamba nina kazi fulani au kuna jambo fulani ambalo kwamba nafikiria nataka kuanzisha, wanishauri nini? Ikiwa huyu ni hasidi, basi usitarajie mazuri kutoka kwake, bali ni madhara ambayo kwamba utakayoyapata. Vile vile mmoja mwingine naye katika ulama anasema adawatul aqilun aqallu dararan min mawaddati aljahili, uadui wa mtu ambaye kwamba aliyesoma dini yake, hata kama atakufanyia uadui, basi uadui wake unakuwa ni mdogo zaidi kuliko madhara ya rafiki ambaye kwamba ni mjinga. Ikiwa kuna rafiki yako lakini ni adui, anakufanyia uadui, lakini yeye ni mtu ambaye kwamba ana elimu na anaelewa anachokifanya, basi madhara yake ulama wanasema haya ni madogo kuliko rafiki ambaye kwamba ni jahil, kwa sababu mara nyingi hakuna ushawara wowote, hakuna lolote atakalokuelekeza ambalo kwamba ni la sawa na lenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye mwenyewe hayajui ni yapi ambayo kwamba yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema, falau dhaharat suratul ilmi lil absari lazada husnuha ala surati shamsi wal qamar. Lau Allah tabaraka wa taala, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja atajalia adhihirishe ile nuru, adhihirishe ule uzuri wa elimu kwa yule mwenye elimu, basi uso wake utakuwa ni mwenye kung'ara hata kuliko mwezi na jua. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu ni mwenye maana mbele ya viumbe na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na akatwambia, walau dhaharat suratul jahli lakana mandharuha aqbah mandhar, na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadhihirisha ile sura ya ujinga kwa yule mjinga, basi sura zake zitakuwa hakuna kitu chochote kibaya ambacho kwamba kitaweza kufananishiwa kwa ile sura mbaya ambayo kwamba atakayekuwa nayo huyu ambaye kwamba ni mjinga. Kwa hivyo ikhwatal iman, maneno haya ya ulama inatuonesha wazi madhara na ubaya wa watu kutokuwa na elimu. Ama sababu maafa mengine ambayo kwamba yanayopatikiwa katika kukosekana elimu katika jamii ni sababu intishari shirki, ushirikina, machafu, uliwati na mengine yoyote ambayo kwamba yanayopatikana sana yanasababishwa kwa sababu watu ni wajinga. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitutolea hikaya ya wale Banu Israil baada ya yale mateso mengi walioyapitia kwa Firauni laanatullahi alayhi, baada ya kuvuka tu ule mto ama ile bahari ama yale maji, na walipokwenda kukuta watu wanaabudu ng'ombe au wanaabudu miungu ambayo kwamba ni mingi yasikuwa Allah tabaraka wa taala. Angalia walipokuwa ni wapumbavu na walipokuwa watu ni wajinga, hawana maana, walimgeukia Nabii Allah Musa wakamwambia, ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ewe Musa, kwa nini usituweke miungu kama vile ambao kwamba hawa wana miungu? Hawa hawana Mungu mmoja, wana miungu mingi. Basi na sisi pia tuweke miungu mingi, na sisi tupate nini? Tupate kuabudu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam aligeukia akamwambia nini? Qal innakum qaumun tajhalun, kweli nyinyi ni watu wapumbavu, ni watu wajinga, hamuelewi mnachokifanya. Yani Allah tabaraka wa taala miujiza mikubwa aliyoonyesha, tukapiga fimbo katika bahari, tukapasua bahari, ikatoka barabara 12, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maji kataudi alazim, kama majabali makubwa, tukapita hivi. Hamuoni utendakazi na ukubwa wa Allah tabaraka wa Taala? Lakini ni kipi kilichowafanya wakose kuona ukubwa wa Allah tabaraka wa Taala na kutamani kuabudu masanamu? Ni kwa sababu ya kukosekana elimu. Na ni mangapi ambayo kwamba yanayofanyika katika majumba yetu? Ni mangapi yanayofanyika katika mitaa yetu? Ni mangapi ambayo kwamba yanayofanyika katika miji yetu? Ni mangapi ambayo kwamba yanayofanyika katika familia zetu ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala, na mtu akichukulia kwamba jambo kama hili ni la sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosekana kwa elimu. Vile vile pia hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Jabir bin Abdullah anasema wakati mmoja, angalia madhara ya kukosekana kwa elimu. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam anasema akhiru zaman itakithiri alharj. Mtume alayhi salatu wasalam akauliza wa malharj, akasema alqatl, watu watakuwa wanauana mpaka Mtume alayhi salatu wasalam anasema itafikia wakati yule anayeua hajui kwa nini ameua, na masikini yule aliyeuliwa naye pia hajui kwa nini ameuliwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kukosekana kwa elimu. Jabir anaeleza kisa chake, Anasema wakati mmoja tulikuwa tumetoka na msafara na baadhi ya masahaba, tukawa katika safari zetu, bahati mbaya mmoja wetu akaangukiwa na jiwe akaumia katika kichwa chake, na kawa ni jeraha baya sana. Wakati alipokuwa amepatikana na janaba, ikani lazima aoge, asema akatuuliza, muonaje kulingamana na hali yangu mimi vile ilivyo, na mimi nimepatikana na janaba, itakuwa vipi? Je, nifanye nini? Akamwambia hakuna makharaj, hakuna njia yote, lazima ufanye nini? Lazima wewe uoge. Na hili jeraha, anasema ndiyo, madamu unaweza kutumia maji ni lazima wewe uoge. Bwana kama huyu au sahaba kama huyu akaoga, na ikawa ni sababu ya nini? Ya kifo chake. Jabir anasema jambo hili likatushtua sana. Tulivyorudi, bado Mtume alayhi salatu wasalam yuko hai. Anasema tulivyorudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wakamuelezea habari kama hili. Sikiliza Mtume alayhi salatu wasalam alisema nini? Asema kataluhu katalahumullah ala sa'alu idh lam ya'lamu fa innama shifa'ul 'ayn as-su'al. Asema wamemuua ndugu yao na Allah tabaraka wa taala na nyinyi pia atawaua. Anasema dawa ya ujinga ni kufanya nini? Ni kuuliza. Ikhwatal iman, ni mangapi ambayo kwamba tunayoyafanya katika jamii yetu ambayo kwamba tunayoyaona ni ya sawa sawa na ile hali kumbe si ya sawa. Nikitoa tu mfano ambao kwamba ni hai na kila mmoja atakubaliana na mimi. Ni wangapi ambao kwamba wanaosimama kama mawalii kwamba huyu ni binti yangu? Ni wanaume wangapi ambao kwamba waliowatia mimba wanawake kabla ya kuwaoa, mwanamke akabeba ujauzito, baada ya kutaka kusitiri aibu kama ile akasema wacha tuoane, na yuwajua thika kwamba huu ni ujauzito aliobeba huyu mwanamke tuliupata kabla ya nini? Kabla ya ndoa. Atakapozaliwa binti kama yule au kiumbe kama kile kitakapozaliwa, kikazaliwa kikawa ni binti, atakapokuwa ni binti na itakapokuwa imefikia wakati wa kuolewa na baba anajua, lakini kwa sababu masikini hajui ni kipi anachokifanya, atajinasibishia kwamba huyu ni mtoto wangu, mbali kwamba ana laana ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sikiliza madhara makubwa zaidi yatakayotokea kwa sababu ya kukosekana elimu. Binti kama huyu atakapozaliwa na atakapokuwa ni mkubwa, sasa imefika wakati atakapoolewa, ni lazima kupatikane walii, msimamizi wa ndoa kama ile. Ni lazima kupatikane mtu ambaye kwamba atakayetoa ruhusa binti kama huyu aolewe. Masikini masikini atakwenda kumjalia mtoto wake au binti kama yule awe katika zinaa kwa sababu ya kukosa elimu. Yeye atasimama kama baba na aseme kwamba huyu ni mtoto wangu, na yeye ndio awe kama walii wake, na atoe idhini ya kuolewa. Na ile hali mtoto wa zinaa, kama ulama wanavyotuambia, alqadhi waliyu liman la waliya lahu, mtoto ambaye kwamba aliyepatikana nje ya ndoa huyu hana walii, walii wake ni lazima awe ni kadhi. Kadhi ndiye ambaye kwamba atakayetoa ruhusa kwamba huyu aolewe, yeye ndiye ambaye kwamba ataangalia maslahi ya binti kama huyu, yule bwana atakayekuja kumposa, na kadhi akafuatilia kwamba ni bwana wa sawasawa. Hata kama kweli wewe umemuoa yule mamake, lakini maadamu una yakini kwamba mtoto kama huyu amepatikana nje ya ndoa, huna nafasi, huna ruhusa ya kumtolea idhni, bali atakayemtolea idhni ni kadhi. Lakini tujiulize, ikhwatal iman, ni wangapi wakiwa wako hapa ndani ya msikiti au wakiwa wako nje, ama ikiwa wewe unamjua ama ukiwa ushasikia habari kama hizi, ni wangapi ambao kwamba waliwatolea ruhusa mabanati ambao kwamba wao hawamiliki ruhusa zao, wakaenda wakasababishia, wakaenda wakafanya nini, wakawa watazaa na wakiwa kila tendo watakalolifanya la ndoa wakiwa wanaandikiwa kama wanazini, na wewe ndio unabeba mzigo kama ule. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu katika jamii. Kwa hivyo binti kama huyu atakuwa nazini, watoto watakaozaliwa watazaliwa wakiwa nani? Ni watoto ambao kwamba wamepatikana nje ya ndoa. Angalia haya madhara yanavyoendelea. Ndio pale Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba kiyama hakitosimama isipokuwa yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mtawala, na watu wote watakaokuwa katika ulimwengu wote watakuwa ni watoto wa zinaa. Utashangaa, itawezekana vipi ya Rasulullah kwamba watoto wote ni watoto wa zinaa, kuanzia anayeongoza mpaka wanaongoza? Ndio, kwa sababu kama haya. Kwa hivyo hayatakomea hapa, bali huyo atakayezaliwa yule baba yeye atahesabu kwamba ni watoto wake, amewazaa katika njia ya halali, kwa sababu hajui masikini, kumbe hawa si watoto wake wa halali. Nao watakapokuwa wakubwa atafanya nini? Atawatolea idhni yeye kama baba waolewe mabanati kama wale. Kumbe na wale mabanati nao pia wametolewa idhni kwa mtu ambaye kwamba hafanya nini, hafai kutolea idhni. Ndio itaendelea hivi hivi silsila kuzaliwa watoto ni katika njia ya ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosekana elimu. Kwa hivyo ikhwatal iman, tujitahidini sana kusomesha watoto wetu.
Auliya umur, wazazi tujitahidini sana kusomesha watoto wetu ili tupate kuepukana na majanga kama haya. Atakfiri bainahum, watu kukufurishana na kutoana katika manhaj. Wewe si katika ahlu sunna, wewe hiki unachokifanya si sawa. Mara nyingine utakuta mtu anaswali anakuuliza, pengine anakuona unachezesha kidole, kwa nini unachezesha kidole? Ukimuuliza yeye kwa nini uchezeshe kidole, hawezi kukujibu. Wewe sijui mwanzo taka kujua kwa nini wewe hautingishi kidole, kisha ndio muulize huyu mwingine ambaye kwamba anayetingisha kidole. Ni wangapi ambao kwamba wamelipuana na kuuana kwa sababu ya ukosefu wa elimu? Huku walillahi alhamdu kwetu Kenya hakuna habari kama hizi, lakini angalieni katika Aljazira ni nchi ngapi ambazo kwamba ule Ramadhani Al-Buti rahimahullah aliuliwa ndani ya msikiti, tena wakati wa Ramadhani, kwa sababu ya ikhtilafu ndogo ndogo tu. Huyu anapinga watu kadhaa, huyu anapinga watu kadhaa, akaenda akapigwa bomu akiwa ndani ya msikiti, tena si ndani ya msikiti tu, tena siku ya Ramadhani, tena si siku ya Ramadhani tu, akiwa akitafsiri kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi wamekufa masikini ya Mungu kwa sababu ya ujinga wa watu? Ni wangapi ambao kwamba wameingia katika matatizo kwa sababu ya ujinga ambao kwamba tuko nao? Haitoshi kuonesha kwamba ujinga wa elimu yetu ya dini ni maafa makubwa, ikhwata imani, katika jamii. Ni wangapi na ni wangapi ambao wameenda kwa waganga, ikiwa ni mume ama ikiwa ni mke, ama kwenda kufanya ya kufanya, kisha anakwambia shekhe, mimi watu kadhaa washaniambia, shekhe, mimi nimeenda kule kwa mganga, lakini sikwenda kumdhuru mtu yeyote. Mimi nilichokiendea kule nataka mume wangu anipende mimi, wala simpende mtu mwingine. Na anafanya hivyo masikini akijua kwamba hili ninalolifanya liko sawa sawa, wala halimuudhi Allah tabaraka wa taala, wala haliko kinyume na dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujinga. Ni wangapi wamekwenda kwa waganga kwa sababu wapate kuvutia customer katika biashara zao, na akikwambia kwamba hakuna madhara yoyote niliyofanya, sikumdhuru mtu yoyote wala sikumdhulumu mtu yoyote, mimi ninachokitaka nitaka customer tu waje tu katika biashara yangu. Ni wangapi ambao kwamba wameenda kwa waganga wakaenda kufunga majumba yao kwa njia ambazo kwamba hazimridhishi Allah tabaraka wa taala, na akikwambia kwamba sikufanya baya lolote, nilichokifanya ni kwa ajili kulinda tu nyumba yangu. Na mengi ikhwata imani, na mengi na mengi tu, vile ni wakati hauturuhusu. Wallahi ni mambo ya kusikitisha katika jamii yetu, mambo ambayo kwamba yanayofanyika kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Na isitoshe si kwa jamii tu, bali madhara makubwa yatakuanzia wewe mwenyewe hata kabla ya jamii. Ni adam qabuli al-amal, ni kwamba amali zako hazitokubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ikiwa huna elimu. Subhanallah, nikiyasoma haya maneno kila mara huwa nakaa nikafikiria, nikikumbuka ile hadithi Mtume alayhi salatu wasalam anasema itafika akhiru zaman, watu wataingia msikitini kuanzia imamu wao mpaka maamuma wao, na Mtume alayhi salatu wasalam anasema ni kuanzia watu 50 na kuendelea mbele, watatoka hakuna hata mmoja kati yao Allah tabaraka wa taala amekubali swala yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujinga ambao kwamba tuko nao, na bado tunaganda tu katika ujinga. Tunaona kwamba mashule ni muhimu, tunaona kwamba madarasa hazina maana, tunaona kwamba akiwa mwalimu wa madarasa atapata nini? Subhanallah, hapa hapa hata naja kwenda mbali, hapa hapa madarasa kwetu mabanati wangapi? Wallahi yasikitisha, yasikitisha, na ni masuhulia wallahi, tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabanati wangapi wametolewa katika madrasa? Mtu anakwambia binti yangu ashakuwa mkubwa, lakini bado shule yuaenda kule. Katika shule anakwenda kusomesha na watu ambao kwamba hawana dini, watu ambao kwamba hawamtambui Allah tabaraka wa taala, lakini anakwambia kule ni sawa, lakini kwa madarasa madamu binti yangu ashakuwa mkubwa hawezi tena kuja madarasa. Wallahi ni masuhulia, na tutakuwa mashahidi sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba ya Rabbi, huyu alitolewa madarasa, mzazi wake kidai kwamba amekuwa binti mkubwa, lakini tulikuwa tukimshuhudia katika ulimwengu akienda skuli na mzazi akiwa radhi, binti yake hajui kuoga janaba, binti yake hajui atakwenda kuishi vipi na mume wake, binti yake hajui atakwenda kuwalelea vipi watoto wake, lakini ni kwa sababu anaamini kwamba binti yangu atakaposoma skuli na kumaliza atapata kazi mzuri, atakuwa na maisha mazuri, lakini akisoma madarasa atapata nini? Wallahi, kusoma madarasa si kwa sababu ya kutafuta kazi, ikhwatal iman. Kusoma madarasa ni kwa sababu ni dini yetu, na kama tulivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu akituambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Haya mengine yote ni ya ziada. Na tutaifanya vipi ibada tukiwa ni wajinga? Tutafanya vipi ibada tukiwa tuna upumbavu, hatujui dini yetu? Kwa hivyo ni lazima ikhwatal iman tuisome dini yetu ili tupate kuepuka na mabalaa mengi ambayo kwamba yatakayopatikana katika jamii na sisi wenyewe. Ndio maana utaona watu wengi ni kama bendera tu. Wakija watu fulani, wakija Ahmadia, wale ambao kwamba wanaamini kwamba bado kuna mtume atakayekuja, Mtume Muhammad. Huyu Mtume Muhammad siye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura As-Saff, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wanasema kwamba huyu ni Muhammad aliyekuja bado, na kuna Ahmad ambaye kwamba ndiye mtume wa mwisho. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba mpaka sasa wanaoamini kwamba kuna mtume atakayekuja, mtume wa mwisho, naye mtume nani? Anaitwa nani? Anaitwa Ahmad. Ndio pale utakuta mtu akiwasikia wale anasema, hao wanasema ni kweli tena, anakuwa kama bendera anawafuata. Wakija hawa nao wakisema kwamba utume ilikuwa sio utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni utume wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali na Mtume Muhammad walikuwa wamefanana kama makurabu wawili. Jibril alayhi salatu wasalam alipokuja na wahi alichanganyikiwa, akampatia Mtume Muhammad, na ile hali ilikuwa utume ni wa nani? Wa Sayyidina Ali. Na mtu ataka, ni kweli hawa ndio kwenye haki, atatoka kule atakuja huku. Na wakija wengine nao na wengine, tunakuwa ni kama bendera. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ujinga ambao kwamba tuko nao. Ni kwa sababu tuliona kwamba elimu ya dini ni elimu ambayo kwamba haina maana, kwa sababu tuliona kwamba elimu ya dini ni elimu ambayo kwamba haitakufikisha kokote, hautokuwa na jina, hautotangaa, hautokuwa na kazi nzuri. Kumbe masikini si hivyo. Kumbe tunasoma dini kwa sababu tupate kumwabudu Allah tabaraka wa taala ala nurin wa basira, tujue tunachokifanya ni kipi. Tukimalizia ikhwata iman, jambo la mwisho kabisa ni suala ambalo kwamba twafaa kila mmoja wetu ajiulize, ni kitu gani kilichosababisha mpaka elimu ya dini ikadharaulika? Ni kitu gani kilichosababisha mpaka madaris hizi zikakosa watu, lakini ndani ya mashule ukienda na ukienda ndani ya makoleji Waislamu wamejazana, ukakuta mitaani mabarabarani Waislamu wamejazana. Ni kipi kilichosababisha hichi? Ni mengi ikhwata iman yaliyosababisha haya, lakini miongoni mwao ni wazazi. Sababu ya kwanza iliyosababisha mpaka elimu ya dini kudharaulika ni wazazi kuwaonesha watoto. Subhanallah, subhanallah, wallahi nawaambia na mtakuja kunikumbuka, ni masuhulia hawa watoto. Hawa watoto ni masuhulia, tutakwenda kuuliza kwa Allah tabaraka wa taala. Yasikitisha, utakuta kuna wazazi hapa hapa ndani tunapozungumza, amesomesha mtoto wake pengine mpaka form 4 na pengine yuko university, lakini madarasa pengine hata social studies hakufika. Utakwenda kumwambia nini Mola wako shekhe? Utakwenda kumwambia nini? Kwa sababu hata mtoto wako apate kazi nzuri, kwa sababu mtoto wako aishi maisha mazuri, lakini hii ni dini haina maana yote. Wallahi ni masuhulia shekhe, ni masuhulia, tutakwenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo sababu kubwa waliosababisha mpaka elimu ya dini kudharaulika ni wazazi. Yatosha tu mfano mdogo, mzazi siku ya kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa ataamka saa 10, amtayarishie mtoto wake, amwandalie mtoto wake, ampigie nguo zake pasi. Lakini wallahi wallahi, siku ya ikifika Jumamosi, mzazi zile siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa utamwona yusali salatul fajr, lakini ikifika siku ya Jumatatu, Jumamosi na Jumapili mzazi haamki, na mtoto akimwamsha mzazi, "Mama amka unitayarishie," nenda vaa ile kanzu yako iko pale kwenye nguo chafu chafu, tena itolewe kana kwamba imetoka katika mdomo wa mnyama ambao kwamba iliyotafuna tafuna. Mtoto avae na ashike mfuko wake paper bag, aelekee zake wapi? Madarasa. Nguo chafu. Utashangaa, sisi ni walimu hapa, asizungumze maneno kubahatisha. Sisi ni walimu hapa katika madarasa, tunaona watoto wanakuja siku ya Jumamosi wanakuja na nguo chafu, mpaka unashangaa, kwani huyu mtoto yuakaa jaani, yuakaa katika mahali kwenye ving'ora, ama yuakaa na wazazi wake? Lakini ukikaa siku ya Jumaa, mimi nasoma mara nyingine, nakaa pale nje nasoma Qur'ani saa 12, wallahi hata mara nyingine sijaswali swala al-ishraq, naona watoto wameng'ang'ana, wengine nawajua watoto hapo pa madarasa, wengine ametoka majengo, lakini ikifika siku ya Jumamosi mtoto yule achelewa madarasa. Hebu niambie, huyu mtoto umemlelea katika mazingira gani na kuonesha na kumuonesha kwamba hii ni madarasa haina maana yote, kwamba ng'ang'ana na huku mwanangu ndiko kwamba kutakapo kukupatia. Lakini hili iko wazi kwa wazazi, ni vile tu sisi mara nyingi tu hatujifundishi. Wakati nilikuwa niko Mombasa nikisomesha shule fulani ambapo kwamba ni integrated na watoto wengi walikuwa majority ni Waislamu, nilikuwa nikiwauliza swali nikiwaambia, angalieni, jiangalieni nyinyi hapa ndani ya shule mlioko wengi ni Waislamu, hata huku majority si Waislamu, lakini kule majority ni Waislamu. Katika shule unaweza kusomesha watoto wakiwa ni 300 ama ni 400, pengine utapata hiyo shule kwa nikisomesha watoto ambao kwamba si Waislamu walikuwa hata 10 hawafiki, na wale ambao kwamba si Waislamu walikuwa wanavaa hijabu kama Waislamu. Nikiwaambia, lakini hebu angalieni mfano mdogo tu muone kwamba yale maneno aliyosema sana Umar ibn Khattab kwamba kunna adhilla fa'azzana Allahu bilislam In aradna al-izzata duna al-islam adhallana Allah. Sisi tulikuwa ni watu wanyonge, hatuna maana yote, lakini kwa sababu ya Uislamu Allah akatunyanyua. Lakini fa in aradna al-izzata duna al-islam adhallana Allah. Ni hakika, ni hakika ya maneno. Tukitafuta vyeo, tukitafuta ukubwa kinyume na maamrisho ya Allah, Allah atatudhalilisha. Naam, Allah atatudhalilisha. Na waambaye, angalieni mfano mdogo ndani ya hii shule ambapo kwamba tuko majority ninyi ni Waislamu, aliwasisi hii shule ni Muislamu. Angalia kwanza deputy si Muislamu. Angalia walimu ambao kwamba walikuwa ni Waislamu hapo, tuseme tuko walimu karibu 20 ama 17, walimu ambao kwamba walikuwa ni Waislamu ni walimu watatu ama wanne. Nikamwambia, nyinyi hamzingatii kwamba yenu nyinyi ni dini? Wacha hapa shule, nenda katika shule zingine zozote ambazo kwamba ndani yake ni shule ambazo kwamba ziliasisiwa katika misingi ya Kiislamu. Nenda katika maofisi uangalie walioko majority ni kina nani, kwa sababu tumedharau dini na Allah tabaraka wa taala anatuambia basi huko mnapopataka pia hamtopata. Ndio maana tunakuta watoto wetu wamekaa mabarazani kule, wanajilea mgukaa, wamekaa hawana kazi, masikini, dini hawakusoma na dunia pia hawako. Kwa hivyo ikhwata iman, ni masulia kwa kila mzazi ajue kwamba al-auladu baina ni'mati wal aman, hawa watoto tuko nao ni neema na ni amana, tutakwenda kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an. Wallahi yatia uchungu, yaumiza ukiangalia hali ya Waislamu wanavyoidharau dini yao, wallahi sikitisha sana, na ni masulia. Wama alaina illa albalagh, sisi tunafikisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, tukisema ya Rabbi, sisi tulifikisha, lakini wao wenyewe wakadharau. Vile vile pia jambo ambalo kwamba lilosababisha pia elimu ya dini kudharauliwa pia almudarrisin, walimu wenyewe pia, kwa sababu mtu mwenyewe amejenga katika mazingira ambayo kwamba si ya dini. Mtu mwenyewe kweli yeye ni ustadhi anasomesha, lakini ukimwangalia yale matendo yake mpaka mzazi naye anasema ah, mtoto wangu kisha asome naye pia awe kama yule. Angalia matendo yake, huruma mwalimu hana, fikra hana, hajawahi mwalimu hata siku moja akainua mkono wake, ya Rabbi nijalie mimi ni sababu ya watoto kama hao kuweza kupata elimu. Hana huruma, anasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alifinywa mbavu na Jibril alayhi salatu wasalam, naye anatandika, yani kutandika kwake ni kwingi hata kuliko kuwa na huruma kwa watoto kama wale. Ndio mara utakuta mtoto sasa anachukia, anaona kwamba ah, ndio mara nyingine utaona mtoto anakuambia mimi napenda sana shule kwa sababu kuna michezo kule, mwalimu anacheza cheza na sisi, lakini ukienda madarasa ni vikoto tu, kutandikwa. Inakuwa ni sababu pia watoto kama wale kuchukia dini yao. Kwa hivyo pia ikhwatal iman, mara nyingine inasababishia watoto kuchukia dini na kuchukia kusoma madarasa kwa sababu ya walimu. Na jambo la nne, la tatu na la mwisho ni wale wasimamizi ambao kwamba wanaosimamia zile madaris au wanaosimamia vitengo vya elimu ya dini, wao pia wamechangia mchango mkubwa wa kusababisha ile elimu kudharaulika. Kivipi? Mimi huwa nasema kila mara, lau kama vile tunavyojua kwamba utakaposoma shule utapata kazi mzuri, utapata kununua gari mzuri, utapata kujenga nyumba mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kipato ambacho kwamba mtu anachokipata anaona ni kipato kizuri na kitanisaidia katika maisha yangu. Na wallahi, na huku kwetu pia hii pia nisiseme ni sababu moja peke yake, hizi sababu nilizotangulia, lakini na hii pia imechangia pakubwa wale wasimamizi kuona kwamba wale walimu wa madarasa, na mtu anakwambia kabisa, tena wengine na wazazi utasikia anasema ah, nashangaa mimi walimu hawa wapenda pesa kweli, lakini kule shule wao hawana shida, wao wakipenda pesa hawana tatizo, wanatoa mapesa mingi mingi kuwapatia walimu wa shule. Lakini ukija kwa upande wa walimu wa madarasa, vipato ambavyo kwamba wanavyovipata mpaka mtu anakwambia kabisa, wallahi niko tu hapa nashikilia shikilia, lakini ningepata shughuli nyingine yote, fadhali nende zangu Arabuni nikafanye kazi, fadhali nende nikafanye kazi nyingine. Walimu wangapi ambao kwamba tunawajua, walimu ambao kwamba walikuwa ni wazuri, walimu ambao kwamba walikuwa ni maalumati, lakini akiangalia kile kipato anachokipata kwa ile shughuli anayoifanya, anasema kweli nataka kumtumikia Allah, lakini kulingamana na mimi pia nataka kulipa nyumba, stima, transport, watoto nataka kusomesha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe pia unajua ni kwa nini nimeacha. Kwa hivyo ikhwata iman, mimi kama mwalimu, wewe kama mzazi, wewe kama msimamizi, sisi sote tumekuwa ni sababu ya kuweza kuivunja elimu ya dini. Kwa hivyo kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua kwamba kweli haya anayozungumza shekhe ni kweli, mimi nimechangia pakubwa kuivunja elimu ya dini kama mzazi, ni kweli mimi kama mwalimu nimechangia pakubwa kuivunja elimu ya dini, mimi kama msimamizi nimechangia pakubwa kweli kuivunja elimu ya dini. Inachotakikana nini? Kaa chini Tujirekebisheni na tuangalie ni wapi tumeharibu, ni wapi ambapo kwamba tunaweza kupatengeneza, tupatengeneze ili tuweze kupata watoto ambao kwamba ni wenye kujua dini yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.